Hello my people, welcome to Nelly TV Updates. Kama huja subscribe, kila mara nakukumbusha subscribe to my channel, comment, view, then you like the video. So my people, ebu nikuulize hivi, umeshaikuwa na rafiki kwenye maisha yako? Na je, bado mko na yeye? Na nini hicho kinafanya mkuwe pamoja hadi wa leo? Na mlipatanaje na huyo rafiki yako? Hayo ni maswali tu ninawauliza, kwa sababu mimi sijaiona marafiki kama Senior Dev na DCI Frederick. We, hao ni marafiki wenye sijui hey, urafiki wao sijui uko 90%. Urafiki wao uko 90%. Unajua DCI Frederick ni mtu mwenye anaelewa. He is a very wise man. Na yeye hufikiria mbele. Gaidi akifikiria ndio anaenda kumshika, kumbe yeye alishasoma rada kitambo. Ako mbele na akili ya magaidi. Ako mbele na akili za watu. An intelligent man. Wakati ameingia kwa studio ya Senior Dev, hadi Dev anakataa kumfungulia mlango. Yaani Dev saa zingine sijui anakaa namna gani. Yaani Dev anashangaza. Oh, anaanza, oh, hataki ofisa hata mmoja, oh, anataka kubaki na Mungu wake tu, Senior Dev. Sitaki maofisa wasaliti. Kama wewe si anaambia DCI Frederick, yeye anaongea na magaidi, yeye anawasaliti kwa magaidi, sijui. Kosa la mtu mmoja usiwekee mwingine, Senior Dev. Kama Charles alisaliti wewe, labda DCI Frederick hakusaliti. DCI Frederick amekuwa hapo hata before kinao Charles wakuje. DCI Frederick ndiye amekusaidia sana. Na kwa hizo video zote nikiangalia, mtu mwenye amekusaidia sana, ofisa mwenye amekusaidia sana ni DCI Frederick. Amekusaidia. Maana kazi yenye amefanya hapo kwako, hakuna ofisa angefanya. Hakuna ofisa angefanya. Kwa sababu maofisa wengi hawapendi kamera. Hawapendi kamera. So DCI Frederick amekuja tu vizuri akuelezee what happened that day, vile mlienda kwa chemba na akakuacha hapo kwa chemba kukuambia shika njia yako, yeye ashike njia yake. Una complain, uko juu, temper yako iko juu, but DCI Frederick anakuelewa. You may be suffering from depression, ma stress kibao, unafikiria babako, eh? Mnatafuta studio, penye unaenda unakatazwa. Yaani umebeba vitu mob kwa kichwa. Hata nikiwa mimi kichwa italipuka tu. Unaweza shtukia umeongelesha mtu vibaya. Sio ati ni kupenda kwake. Unaweza ongea vibaya. Unajua sometimes ukikasirika unaweza shtukia umeongelesha mtu vibaya. And then kama huyu mtu si wa kuelewa, hata pia yeye atakuchukulia vibaya. Ama hata yeye akasirike na aende. Na achane na mambo yako. Mkikutana kwa barabara ni salamu tu, ama hata msalimiane kwa sababu mlikosana. But hao ni marafiki wametoka mbali. The problem with the Senior Dev, Senior Dev akisha trust mtu, hata mtu akuja mwambie huyu mtu anaibanga usiku, huyu mtu amerepu mtoto jana usiku, Senior Dev haezi amini. Ameweka trust yote kwa ule mtu. Kama Officer Charles. Yaani hatukuwahi jua inaweza fika mahali ageuke hivyo. Senior Dev alikuwa anamtrust. Unaona Officer Charles? Alikuwa best officer lakini kumbe alikuwa kwa mission. Yaani Senior Dev alikuwa anamtrust. Hata DCI Fred kuja kumwambia mambo na chemba nini, DCI nani Senior Dev hakuwa anaamini. Yaani Senior Dev kuamini tu mtu amemwambia kitu hawezi until Kimtendeke ama akione hivi kwa macho ndio amini kitu yenye inasemwa pale. Kwa sababu DCI Fredrick alikuwa anamwambia mlikuwa mnashika magaidi, mnapeleka kwa chamber badala ya kupeleka kwa station. Kwa nini mlikuwa mnapeleka kwa chamber? And that territory ilikuwa penye magaidi walikuwaga. Mimi hata ikafika saa zingine, siku ingine nikajiuliza, na hii territory na hiyo chamber si penye tu magaidi wanakaa? Si territory ya magaidi? Mbona wanapelekwa hapo? But ubaya tu sikuwa najibu. But unaona? Kumbe kilikuwa chombo cha magaidi. So DCI Fredrick aliambia, juu hakuwa anamwamini, akaambia Senior Dev, basi nipeleke penye Officer Charles anaishi. Baada ya kupelekwa hawakumpata, na akamwambia ebu nipeleke kwa chemba sasa. Hata Senior Dev hakuwa ameshikanisha njia. But at last walimaliza wakaenda hadi wakafika kwa chemba. So vile walienda wakaingia kwa chemba, DCI Fredrick akakasirika. Akamwachanisha hapo, akamwambia kila mtu aende njia yake, asimfuate. Senior Dev akabaki hapo. Na hiyo territory ni ya magaidi. How I wish Senior Dev kama ni kuomba angesonga, angeweka ka distance kidogo na hiyo chemba aende aombe mbele. Vile aliambiwa atoke hapo aende, angeenda. Kama angelienda angeshikwa nao magaidi. Na unajua nani, DCI Frederick naye ni mwerevu, kwa sababu alisense danger na akaenda. Hata kama wako pale kwa nini, pale kwa chemba, kuna mwanaume mwingine hivi alikuwa anaongea kwa simu. Alikuwa anaongea kwa simu. I think he was communicating with some people. That's why Freddy alimaliza akaanza kwenda. So ndio alikuwa amekuja tu kuelezea Senior Dev. We, Senior Dev, la, la, la. Lakini najua Senior Dev at that time hakuwa amefanywa deliverance. Sidhani kama alikuwa amefanywa deliverance na Pastor Joshua. Bravo alikuwa anaongea bado ndani yake. But tunaelewa. Mnajua kama sio Senior Dev, Freddy sahi angekuwa ako hai. Na kama hangekuwa DCI Frederick, Senior Dev sahi hangekuwa hai. Juu sahi Senior Dev angekuwa that time alikidnapiwa na akawekwa kwa gunia, akawekwa ndani ya maji, walai alikuwa amekufa. Kama sio DCI Frederick kutumia ujanja ili kupigana na wale vijana walikuwa wamejaa pale msituni, walai hakuna ofisa angefaulu. Hakuna. Hapo inafaa utumie akili, hakuna. Hiyo siku Senior Dev hatungempata. So Senior Dev anasema ako na Mungu wake, ni Mungu wake alimsaidia hata hiyo wakati alikidnapiwa ni Mungu wake, au nini. Mungu anaweza kutumia, labda Mungu aliweka DCI Freddy kwa maisha yake ili amsaidie. Na hawezi jua labda ni Mungu alimpa. Yeye anaona tu ako na Mungu wake. Mungu husaidia hata mtu mwenye amejisaidia. Huwezi ona tu simba ndio huyo umekaa tu hapo, ati simba ndio hiyo inakuja kukula, alafu unasema Mungu nisaidie, na umekaa. Si ujisaidie na kukimbia surely. Labda vile utakuwa unakimbia na simba itadivert inaenda. Sasa wewe uko tu hapo ati Mungu nisaidie, na umekaa mastarehe ati simba inakuja unasema Mungu nisaidie. How? Hey, Senior Dev. Senior Dev. Anyway, wacha huo urafiki wenu udumu, msiwahi kosana. Guy, mnapendana. Je, wewe uko na rafiki? Mlipatanaje? Na bado mko na yeye ama mliwachana? We, mimi niliogopa marafiki. Niko tu. Niko tu. Labda nikuwe kama sasa saa hii Senior Dev, wacha nibaki na Mungu wangu. Anyway, Bye bye. Kama huja subscribe, subscribe.